Yo, mambo vipi wewe mfuatiliaji na shabiki wa soka kutokea hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Tunakusogezea update kali za kimichezo kama vile ambavyo imekuwa ada yetu sisi kukuletea wewe zile zote zinazonyapia nyapia, lakini pia zinazovuma na zinazozidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Basi kama ni muda wako wa kwanza kukutana na chaneli yetu, tunakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usiachwe nyuma na matukio ya habari motomoto za kimichezo kama hizi kila siku. Sasa ukiangalia katika swala zima la michezo la hapa nyumbani Tanzania, hasa kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, imekuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali licha ya kuwa mchezo wao uliopita na Al Ahli Tripoli wameweza kutoa suluhu, ikimaanisha 0-0, hakuna bao lolote wala timu yoyote iliyoweza kufanikiwa na kubahatika kupachika hata goli moja, lakini pia hata kutikisa nyavu za timu nyingine. Sasa Ahmed Ally siku ya leo live kabisa ameweza kufunguka na kudai kwamba kuna factors, sababu tofauti tofauti ambazo zimefanya huenda Simba isiweze kufanya vizuri, na wamejifunza na wameshajua madhaifu, lakini pia kubwa ni kwamba timu imezidi kuongezewa uimara na kuna wachezaji kama wakina Ahoua ambao wako vizuri zaidi kuhakikisha kwamba timu ya Simba inaenda kuchukua ubingwa pale ambapo Ahli Tripoli watajichanganya na kuja huku nyumbani. Hayo ndo maneno ya Ahmed Ally, lakini pia ameweza kusisitiza kwamba wana Simba wajipange vizuri. Ameweza kueleza dress code, mitindo na namna ya uvaaji katika siku hiyo. Kama tunavyomjua kawaida yake huwaga anaeleza jinsi gani ambavyo wana Simba wanatakiwa wavae. Kwa upande wa watoto wa kiume amesema watavalia jezi za rangi nyekundu, lakini kwa upande wa watoto wa kike ama wanawake jinsia ke, wao watavaa jezi nyeupe. Lakini pia kwa wale ambao hupendelea kwenda na watoto wao, kwa upande wao huwa wataruhusiwa ama itapendeza zaidi mfumo ukafatwa wavae jezi ya rangi ya bluu. Na kwa mashabiki wote ambao watabaki nyumbani, aidha wataenda uwanjani, dress code ni hizo ili kuthibitisha kwamba Simba mnyama anaenda kumpiga vibaya Dar es Salaam Ahli Tripoli ya Libya atakavyosogea tena. Ahmed amesema safari hii tunaenda kuwakaanga, sio kuwapiga bali kinaitwa kikaango kizito. Sasa je, iko kikaango kitakuwaje na yataendelea nini? Cha msingi ni kukaa karibu nasi tukusogezee habari na trending news za soka kila siku hapa.